Aljazeera yaupinga uongozi wa Rais Magufuli. Uhuru wa wanahabari nchini Tanzania u matatani. Hayo yalijitokeza kimasomaso mnamo Aprili 17, Jumatano saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki. Aljazeera ilirusha mubashara kipindi kwenye mtandao wa YouTube ambacho kililenga kuupinga uongozi wa Rais Magufuli. Kwa ujumla, Aljazeera ilidhihirisha namna ambavyo uongozi wake Rais Magufuli ulivyochangia katika kuendelea kwa uchumi mashinani na mijini, ikitolea mfano wa ujenzi na ukarabati wa soko la samaki jijini Dar es Salaam mnamo Disemba mwaka 2018 pamoja na mifano mingineyo. Maadamu wanasema hakuna masika asiyokuwa na mbu, Aljazeera hawakukosa kumulika na kutaja wale mbu wanaong'ata na kusumbua uongozi wa Rais Magufuli na kuwafanya wananchi na wazalendo wa nchi ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania kuukashifu na kuuhujumu uongozi wa Rais Magufuli. Walitaja kabisa kutokuwa na uhuru wa kujieleza kwa raia wa nchi ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania na hususan wanahabari. Aljazeera iliangazia kupotea kwa mwanahabari Azory Gwanda aliyekuwa akiripoti kutoka Tanzania mashinani tangu mwaka wa 2017 hadi leo. Ilisisitiza kuwa mazingira kama hayo yanachangia kwa kila mmoja nchini Tanzania kuwa na wasiwasi kama mwasi wa kutokuwa huru kujieleza na kuripoti kuhusu chochote, haswa uchumi. Mwisho waliangazia kuteswa na kuteseka kwa Tundu Lissu.
Talking about critical stories, let me give you a little comment from a member of the opposition, how he sees the landscape right now in Tanzania. Have a listen.
I was shot 16 times for denouncing President Magufuli, who since coming to office has turned the country literally into a police state, where newspapers are closed for criticizing the president, radio stations are shut down, newspapermen and other journalists are arrested, beaten up, where even to post a single message on WhatsApp criticizing the government or any of its plans has become a criminal offense.
Nilipigwa risasi mara 16 kwa kukataa uongozi wa Rais Magufuli, ambaye tangu ashike usukani amegeuza nchi ya Tanzania na kuwa hasa taifa la polisi, pale ambapo magazeti yanafungwa kwa kumkashifu rais, hata idhaa za redio zinafungwa na wanahabari na asasi fulani wa habari wanakata, ambapo hata kuweka ujumbe wowote katika WhatsApp ukipinga nchi ya Tanzania au mipango yote inatumiwa na kutajwa kuwa kosa.
And that is a member of one of the opposition parties.
Watazamaji kwenye mtandao wa YouTube walikuwa na hisia mseto vile vile. Kuna wale waliosuta Aljazeera na wageni waalikwa kwa kuchaguana kijomba na kuwa wanawake pekee, huku wakishangaa kama hiyo ilikuwa pia ni harakati ya wanawake kama ile ambayo imeshuhudiwa nchini Sudan hivi majuzi. Wengine waliwaita wanawake hao wageni waalikwa wasaliti kwa kutoona namna ambavyo Tanzania imekuwa ya kupigiwa mfano kwa maendeleo thabiti na uongozi bora kutoka kwa Rais Magufuli. Aidha, kunao baadhi ambao nao walisema kuwa wanawake hao kipindini walikuwa wakitumiwa na FBI pamoja na CIA. Hata hivyo, wapo nao wengine waliokariri kwa kinywa kipana kuwa kwa uhuru wa wanahabari kufikiwa nchini Tanzania, lazima serikali ya Rais Magufuli ilazimishwe kudumisha kanuni za demokrasia na haki zinazohakikishiwa kwenye katiba. Walioalikwa kuchangia katika kikao hicho walikuwa Muthoki Mumo, mwakilishi wa eneo la Jangwa la Sahara wa kamati ya kuwalinda wanahabari, Maria Sarungi Tsehai, mkurugenzi wa mabadiliko Tanzania, na Aikande C.
You rightly pointed out at the beginning of this program.
Kwayu, mtafiti wa maendeleo.
How young very scared actually Uganda
Je, unadhani kwamba Aljazeera wamegonga ndipo kwa madai yao hayo au la?
Zitto Kabwe, who is an opposition member of parliament, who posted the report, and people started talking about it online and on Twitter.
Unadhani ni nini ambacho mwananchi wa kawaida anaweza kufanya ili kudumisha uhuru wa kujieleza kwa mwanahabari na hata mwananchi wa kawaida?
There's not any newspaper that has covered
Weka hapo comments zako ili kuuendeleza mjadala huu, kwani wasemavyo hamna ziada mbovu. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.